Nataka kuzungumza kuhusu mambo ya Linda Ground na mambo ya Linda Mwananchi. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba Winnie Odinga ni mjinga. Kumbe nimegundua kwamba this lady is very bright and very genius like her father. Kwa sababu gani niseme hivyo? Winnie Odinga ameangalia akagundua ya kwamba hii Linda Mwananchi ni kama haitaenda mbali sana, kwa sababu kuna mbio ingine unaweza toa nayo gari, hiyo gari ifike tu hapa na ikwame. Winnie Odinga akaangalia vizuri, akaona ya kwamba chama chetu ni ODM. Amerudi kwa mahali ambapo baba yake alimwacha, amerudi mahali ambapo jamii yake iko. Na mimi nataka niseme ya kwamba Winnie Odinga, unajua hii akili umetumia is the best. Kwa sababu gani nasema this is the best? Kwa sababu ukiangalia Oburu Oginga hana maisha marefu sana kwa siasa. Very soon, even in the next 2, 3 years ata retire, ataachana hii mambo, na akiachana hii mambo mnataka achie nani chama? Therefore, before you take some decisions, lazima you consider also there are some other factors to consider before mjifeel ya kwamba mnaweza toroka ODM. Simuangalie party leader ni nani, simuangalie ako ni miaka ngapi katika siasa ndio aachilie hiyo kiti mchukue. So Winnie Odinga has taken the correct path kurudi ili aende asikize hawa wazee. Wacheni waambie, kwa siasa ukitaka uende mbali sana, sikiza hawa wazee, lakini ukitaka uende mbio, tumia akili yako. Na mimi nataka kuongea na ndugu yangu Edwin Sifuna. Sifuna, a time is coming, even those people who are lying to you that wako na wewe, hawako na wewe. Hao watu watarudi kwa chama yao ya ODM. Orengo atarudi kudefend chama yake ya ODM. Even Babu will go back to defend his own political party from their home ground. Utabaki peke yako ukilinda mwananchi peke yako, na kulinda mwananchi peke yako itakuwa vigumu sana kwako. Therefore, Edwin Sifuna, go back home. Nenda ukafanye kazi kwanza, kaa na hawa viongozi wa kutoka Western, kaa na wazee wa Western. Hawa kina Babu, wakina Winnie watarudi kukaa na wazee wa Jaluo. They will discuss on how to mobilize and ensure that their political party is growing. Naye sisi Sifuna, you cannot go on any bargaining table kama hauna chama. Not unless you are going to bargain for another community. But if at all unataka ubargain kitu cha Waluhya, lazima ukuwe na chama. Go back home. Nenda ukanene na wazee wa Luhya. Look for Luhya Council of Elders. Tafuta the clergies, tafuta the youth, tafuta elected and unelected leaders, wakalishe chini. Let us start discussing on how we can form our own political party from the Western region. Tukishapata namna ya kutafuta venye tunatengeneza chama yetu, sponsored by Luhyas, managed by Luhyas and funded by Luhyas fully. Then from there, hata watu watakutii, watajua Sifuna, because Waluhya hatujawahi kuwa na chama hata kimoja. Ukiangalia chama ambacho tunakuwa nasema ni ya Waluhya, Ford Kenya ni chama ya Nyanza. Chama ya Jaramogi ni ya Nyanza. Chama ingine ambayo ni ya DAP ni chama ya Uhuru Kenyatta ya Central. Chama ingine ambayo inaweza kuwa inatembea huko ni ODM, ni chama ya Nyanza, chama ya Raila Odinga. DCP ni ya Rigathi Gachagua. Wiper ni ya Kalonzo Musyoka. Jubilee ni ya Uhuru Kenyatta. Waluhya tunabakingi bila chama. The best thing, Sifuna, you can do for us now, you should be able to know, to understand that ODM is no longer have, does not have any interest with you. Kwa hivyo hata uende kulinda wananchi wapi, hata ukimbie wapi ukilinda wananchi, you are wasting your time and resources. If you have got little resources, come back home. Wale wote ambao unakimbia nao mkisema kama mnaenda kulinda wananchi, they are going back to their homesteads. They are going to start from there. You go back home. Hizi rally tunakimbizana nazo Ukambani, sijui Coastal Region, sijui North Eastern, sijui kwa Wamasai, hazitusaidii sisi kama Waluhya. Waluhya, we need to have a political party. Ndio ukikimbia tukienda Mombasa, tunajua colour ya chama chetu imeonekana Mombasa. Tukiwa na chama chetu ambacho ni cha Waluhya, ukienda kwa Wajaluo, tunajua kwamba colour yetu imeonekana kule. Therefore, Sifuna, try your high level best, go back. Sit with the people like Francis Atwoli. Sit with the people like Noah Wekesa, Moody Awori, hata hao kina Musalia Mudavadi. Don't alienate anybody. Fanya kazi na hao watu wote kwa pamoja. Jambo la pili, kuna matusi ambayo inaendelea na mimi sichukuli kama ni matusi. Mimi nachukulia kwamba hawa viongozi wanaambiana ukweli sasa. Na Ruto before aanze kurespond alisema ya kwamba wale viongozi ni achieni, wale msideal nao, nyinyi tushughulike na mambo ya maendeleo, lakini hawa viongozi ni achieni. Kwa sababu gani? Viongozi wa one term wamefanya tu mchezo, kila wakati ni kutukana president. Always wakienda mahali wanatukana president. Oh, ni mwizi, oh, ni muuaji, oh, alifanya hii, oh, alifanya hii. Ruto amevumilia, amechoka. Ruto amechoka, ikabidi arespond venye alirespond hivyo, na hakuna tusi hata moja Ruto ametukanana.
Ruto alikuwa anawaambia ukweli, na kwa haya mambo yote ambayo hawa watu wameongea, walikuwa wanaongea ukweli. Wakati wamesema ya kwamba Ruto amekata weight, amekonda, hiyo ni ukweli. Kulingana na mimi naona Ruto amekata weight. Hata nilikuwa nasema kwamba Ruto at least aende leave, hata kama ni ya mwezi mmoja apumzike, because William Ruto is overworking. Hata kama ni wewe ambaye wewe ni president wa Kenya with 56 million people behind you, huwezi nona. Nyinyi mnanona kwa sababu hamuna kazi mnafanya. In fact, these people hawanoni kwa sababu wanakula matoke venye wanasema, hawanoni kwa sababu wanakula nyama. Hawa watu wananona because they are idle. Mr. President, these people are idle. Kama wangekuwa na majukumu ambayo wanafanya, kwanza hawa watu ni wauni, hawana mabibi. Mtu mwenye hana bibi atakonda aje? So mpaka tu wanone. These people anakula venye anataka, ana haya mtu siku 3, anatumia kidogo, anawachana na yeye. So mpaka tu wanone. But President William Ruto ako na majukumu. Mzazi mwenye ako na majukumu kwa nyumba yake haezi nona ovyo ovyo. Lakini mzazi mwenye ako na watoto lazima ajue watoto atakula nini, mtoto atasoma aje, mtoto ataendaje hospitalini. Therefore, what President Ruto has been telling these people, it is true. Nani hajui Matiang'i amenona? Si mnaona hii ni kitu ya kutumia macho. Kichwa imenona, tumbo imenona, miguu zimenona. So amemwacha tu kwamba ndugu yangu, enda ufanye zoezi, urudi tupiga siasa. Hiyo sio matusi. Ameambia Eugene ya kwamba unatesa watoto wa ndugu yako kwa nini? Wacha mali ya ndugu yako ibaki mali ya ndugu yako, tafuta mali yako. Akaambia Eugene, tafuta bibi uoe. Kuna makosa gani hapo? Hiyo ni matusi gani? Eugene, tafuta bibi oa, kuja tupige siasa. Ameambia Kalonzo, wewe Kalonzo, hakuna kitu umefanyia Wakamba kwa hii muda yote. Kazi yako ni kuiba shamba NYS umejenga, na ni ukweli amejenga. Amemwambia kwamba wewe umeacha Wakamba wanahangaika hapa, fanya kazi zingine usiku na mchana. Hiyo ni ukweli. Amemwambia amejenga jela kwa Wakamba. Hiyo ni ukweli. Hiyo sio matusi. So hao watu hawajatusiana, wanaambiana ukweli wa maneno venye iko, na wamesema hii vita sisi tusiingilie, hiyo ni yao. Ruto alisema niachieni hao tuungane nao. Let them respond according to how they understand each other. Rigathi Gachagua amerepu mwanamke, amempea mimba, ameua. Hiyo Gachagua mwenyewe hajateta. Wewe Mkenya unateta kama nani? Hao watu wanajuana. Huwezi jua Gachagua kuliko venye Ruto anamjua. Huwezi jua Matiang'i kuliko Ruto. Huwezi jua Kalonzo kuliko Ruto. Hao watu wote wanajuana. Therefore, when they are talking about each other, wewe kaa kando sasa. Hiyo sio vita yako. Hiyo ni vita ya panzi na kunguru. Wewe mwewe unafanya nini hapo? Toka hapo. Wacha hao watu wenyewe wang'ang'ane. Wacha hao watu wenyewe wapigane. Na mimi nasema ile kazi ambayo president anafanya inamruhusu kukonda. President, from affordable housing to schools, construction of hospitals, construction of markets, construction of roads. Sahi President William Ruto ako Western. Enda angalia kazi William Ruto amefanya Western for 3 years. Haijawahi fanyika Western tangu tupate uhuru Kenya hii. From stadiums. Kakamega tulikuwa tumezoea tu tuko na stadium moja, Bukhungu, Bukhungu, Bukhungu. Saa hii Bukhungu is under renovation. Modern stadium. Enda Vihiga kuna Kidudu Stadium inajengwa. Enda Busia kuna stadium inajengwa. Enda Kanduyi kuna stadium imekamilika. Haya, kama ni cane farming, enda angalia venye William Ruto ameweza kurevive cane farming in Western Kenya. Enda angalia venye anapasua barabara zinajengwa, markets zinajengwa Western. Wewe unataka tupinge William Ruto kwa nini? Affordable housing in every county. Vihiga, Kakamega, Busia, Bungoma, affordable houses zinajengwa. They have created employment. Airstrip ya Kakamega is under renovation. Munataka William Ruto awafanyie kazi gani ndio mjue Ruto anafanya kazi? Kulingana mimi, what the president is doing is correct. Na hata kama atakonda akifanya kazi, wacha tu akonda, lakini kazi ambayo anafanya sisi wananchi, it is what we deserve. Thank you very much.
Hey, bana, muongeni haraka.